إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الإيمان، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuzielekeza sala na salam kwa Mtume Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'an, enyi wale ambao wameamini, imefaradhishwa juu yenu saumu kama ambavyo ilipata kufaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, lengo kubwa mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anayazungumzia malengo ya kufaradhishwa ibada ya saumu, na katika mambo ambayo wameghafilika nayo mno Waislamu ni kutambua makusudio ya sheria. Sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala inapoamrisha jambo, nini huwa kinakusudiwa katika sheria hiyo? Ahlul ilm katika kuliweka sawa hili wakawazindua Waislamu kwa kusema laisa almuradu fil islam bil ibadati suwaraha wa ashkalaha, makusudio ya Uislamu katika ibada sio zile namna za kuitekeleza ibada hiyo. Yani Allah subhanahu wa ta'ala alipoifaradhisha saumu, makusudio yake si namna ya utekelezaji wa saumu, kwamba anakusudia watu wajizuie na kula kuanzia kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Hayo sio makusudio ya kufaradhishwa saumu, wala sio makusudio ya kuwekwa ibada katika Uislamu, bali almuradu fiha, bali makusudio ya Uislamu katika hizo ibada ghayataha wa ma'naha ma'a alqiyam biha, ni malengo. Allah alipoifaradhisha saum alikusudia malengo yanayopatikana kwa watu kufunga. Hayo ndio ameyakusudia Allah tabaraka wa taala, bali si malengo peke yake. Allah akakusudia maana ya hiyo ibada, na bila shaka maana ya ibada ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yani unapofunga maana yake Unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni kusudio la pili katika ibada. Lakini kusudio la tatu, maa alqiyami biha, pamoja na kudumu kuitekeleza ibada hiyo. Hata kama malengo yatapatikana, bado makusudio ya kuwekwa ibada hiyo ni watu kudumu kuzitekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Watu waliposhindwa kuyajua makusudio ya sheria katika ibada, ikawa malengo hayapatikani tena. Watu wakawa wanafunga miezi ya Ramadhani mingi katika maisha yao, lakini malengo hasa ya Allah subhanahu wa ta'ala kuiweka ibada ya saum yakawa hayapatikani kwa Waislamu, kwa kuwa hawakujua makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala kuziweka ibada hizi. Na baadhi ya mambo Waislamu wakawa wanayafanya katika ibada zao yakawa ni sababu kubwa ya kutotimia malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika khutba yetu ya leo, ndugu zangu katika imani, tutazinduana baadhi ya mambo ambayo Waislamu wanayafanya katika saumu zao yanakuwa ni sababu kubwa ya kuharibu malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wanayafanya mambo hayo katika saumu zao yanakuwa ni sababu kubwa ya kuziharibu ibada hizo. Na Waislamu wameghafilika na mambo hayo, wakayaona ni mambo ya kawaida, wakashindwa kuzinduka kunako mambo hayo. Na mwezi wa Ramadhani uko mbele yetu, masiku machache mno yamebaki. Kwa hivyo tuna haja kubwa ya kukumbushana kunako mambo hayo, ili walau Ramadhani hii ikitufika tuondoke tukiwa tumekamilisha malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo Waislamu wako nayo katika mwezi wa Ramadhani, adamu idraki alba'dhi lifadli hadhihi ash-shahr, lifadli hadha ash-shahr, ni baadhi ya Waislamu kutojua ubora wa mwezi wa Ramadhani, wakaupokea mwezi wa Ramadhani kama miezi mingine, wakaona hakuna tofauti kati ya mwezi wa Ramadhani na mwezi wa Shaaban, hakuna tofauti kati ya mwezi wa Ramadhani na mwezi wa Rajab, hakuna tofauti kati ya mwezi wa Ramadhani na mwezi wa Dhulqaada na miezi mingine. Waislamu wanapopokea mwezi wa Ramadhani wakauona ni mwezi wa kawaida, hakuna himma yoyote ambayo watakuwa nayo katika nafsi zao, wakashindwa kufanya maandalizi ya nafsi zao kwa ajili ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Bali wengine wakafika mbali zaidi, maandalizi yao makubwa yakawa ni katika vyakula, wakawaza na kupanga namna gani wanaweza kufuturu vizuri, namna gani wanaweza kula daku vizuri, namna gani wanaweza kupata nguo za sikukuu. Wakashindwa kuweka himma katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao lau qila li ahli alquburi tamannaw latamannaw yawman min Ramadhan, lau watu walio makaburini wakiambiwa watamani jambo lolote katika dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wangetamani kupata walau siku moja katika mwezi wa Ramadhan. Lakini sisi ambao tunaupokea mwezi wa Ramadhan hatujaiona fadhila ya mwezi huu. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo tunapaswa kutanabahika nayo ni kujua fadhila za mwezi huu wa Ramadhan, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameupa fadhila kubwa sana, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha ndani yake Qur'an, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawafunga mashayatin ili waja wake wapate kumwabudu subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jambo katika mambo ambayo wameghafilika nayo mno baadhi ya Waislamu. Lakini jambo la pili katika mambo ambayo Waislamu wameghafilika nayo na wanayafanya na yanakuwa ni sababu ya wao kutodiriki na kupata malengo ya mwezi wa Ramadhani, at-ta'affuf min hadha ash-shahr. Baadhi ya Waislamu wanakereketwa na mwezi wa Ramadhani, wanachukizwa na mwezi wa Ramadhani na wanatamani Ramadhani iwahi kuondoka kwa mazito wanayoyapata katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa uzito wanaopata kuyaendea baadhi ya maasi ambayo wameyazoea, kwa uzito wanaopata kwa kujizuia kula muda wa kuwa wao walikuwa wamezoea kula kila mara. Kwa hivyo inapofika Ramadhani, baadhi ya Waislamu wakawa wanachukia mwezi wa Ramadhani. Na hili ndugu zangu katika imani ni katika mambo ya hatari sana. Ikiwa mtu ataufunga mwezi wa Ramadhani akiwa ndani ya nafsi yake ana chuki, Allah hawezi kuipokea saumu yake. Ikiwa mtu ataichukia saumu ya Ramadhani, ikiwa mtu atachukia kwa uhakika saumu ya Ramadhani, jambo hilo linaweza kumpelekea kutoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Si jambo dogo hata kidogo. Watu wasidharau wakachukia sheria za Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah anaeleza katika Qur'an, dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum, hivyo ni kwa kuwa wao waliyachukia aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akazibatilisha amali zao. Ukiichukia saumu, saumu ni katika mambo aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala, na akahimiza watu wapupie kumcha yeye subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe utaichukia ibada hii, tambua unaweza kuhatarisha dini yako, ndugu yangu katika imani. Hili pia ni katika mambo ambayo wengi katika Waislamu au baadhi ya Waislamu huyafanya mambo haya, wakauchukia mwezi wa Ramadhani, wakatamani mwezi huu uwahi kuisha. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo Waislamu huyafanya katika mwezi wa Ramadhani na ikawa ni sababu ya kutofikia malengo yao, kutofikia malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala, adamu tafaquhi fi ahkami siyam wa adami suali anha, watu kutojifunza hukumu za saumu na wala hawana haja ya kuulizia Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ahkam gani katika saumu. Ikawa watu wanafanya makosa katika saumu zao na wao hawajali, hawajui mambo gani yanabatilisha saumu zao, hawajui ni mambo gani wanalazimika kuyafanya wakiwa wamefunga, lakini bado pamoja na kutokujua hawaulizi kwa wenye ilmu, hawana mpango wa kujifunza chochote katika saumu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapoifaradhisha ibada yoyote anafaradhisha kujifunza ibada hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akizungumzia suala la ilm anasema talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim, kutafuta ilm ni jambo la lazima kwa kila Muislamu. Kila Muislamu ni wajibu kwake kujifunza kila kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemfaradhishia. Ikiwa Allah amekufaradhishia salah, ni wajibu kwako kujifunza ahkam za salah. Allah amekufaradhishia saum, ni wajibu kwako kujifunza ahkam za saum ili uitekeleze ibada hii kwa namna anayoiridhia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa namna anayoitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Unawajibika kuisoma ibada ya saum. Kuto kuisoma ibada ya saum kunapelekea wewe kutopata malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa utaiharibu ibada hiyo, na ukiharibu hauwezi ukamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali hata kama hautoiharibu, kuifanya pasina ilmu kunaonesha dhahiri kwamba haujali chochote kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala, haujali kuiharibu ibada ya Allah, haujali kutolipo malipo mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anahitaji watu wanapomwabudu yeye subhanahu wamwabudu wakiwa wanatarajia malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwa wanazihofia adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wayad'una rahmatahu wayakhafuna adhaba, wayarjuna rahmatahu wayakhafuna adhaba. Allah anaeleza katika Qur'an, Waislamu huzitaraji rehma za Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zao na wanahofia adhabu za Allah subhanahu. Ikiwa utafanya ibada na hauna hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi Allah kukubali ibada yako, kwa sababu unafanya kama vile unamsaidia Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa unafanya ibada hautaraji malipo yoyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, manake hauna malengo katika ibada yako, na Allah anataka malengo ya ibada ya saum yapatikane kwa watu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha kutoweka kwa malengo ya ibada ya saum, katika mambo ambayo ni makubwa sana na mu'dhamu almuslimin wamejipamba na mambo hayo, adamu tajannubil maasi athna as-siyam, ni watu kutojiweka mbali na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa ndani ya saumu. Hili ni jambo ambalo Waislamu wengi sana, tukigawa kwa asilimia, tunaweza kupata asilimia 99.9 ya Waislamu hawajiepushi na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa ndani ya saumu. Watu watajichunga wakaacha chakula chao, watu watajichunga wakaacha kuwaingilia wake zao, lakini watu hawawezi kujichunga kudanganya, watu hawawezi kujichunga kusengenya, watu hawawezi kujichunga kusikiliza miziki, watu hawawezi kujichunga kusikiliza nyimbo, watu hawawezi kujichunga kuzungumza maneno ya uovu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hili ana maneno makali mno, akisema sallallahu alayhi wasallam, man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bihi Falaysa lillahi hajatan min an yada'a ta'amahu wa sharabahu, yule ambaye hatoacha maneno ya uongo, akawa hajaacha kuzungumza uongo, wala hajaacha kuufanyia kazi uongo, na hajaacha mambo ya ujinga katika jahilia akawa anaendelea kuyafanya katika saumu yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na yeye kuwa chakula na kunywa, kwa kuwa lengo la saumu ni wewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa upo ndani ya saumu na unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna haja ya wewe kufunga, hakuna haja ya wewe kujinasibisha na Uislamu kwa kufanya ibada ya saumu, kwa sababu haujajua malengo ya ibada hiyo, na ndani ya ibada hiyo ukawa unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tunashuhudia watu katika mwezi wa Ramadhan wanakuwa wanafanya mambo ya ajabu sana. Ikiwa hana cha kufanya, anaweza mtu akashinda katika television kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ikiwa hana kazi ya kufanya, ataangalia movie. Ikiwa hana kazi ya kufanya, atacheza game. Ikiwa hana kazi ya kufanya, atasikiliza mziki. Ikiwa hana cha kufanya, atakaa kuwasengenya Waislamu wenzake. Ikiwa hana cha kufanya, atakaa kupiga story, na katika story yanapatikana mambo mengi ya uovu. Ndugu zangu katika imani, hili ni katika mambo ambayo yanaporomosha kwa kiasi kikubwa malengo ya ibada ya saumu, na watu ikawa saumu zao hazina athari yoyote, saumu zao haziwaathiri chochote, na malipo yakawa yanapungua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na hayo madhambi wanayoyachuma. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo tunapaswa kujichunga nayo ni kutomuasi Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa tumefunga, ni kutomuasi Allah subhanahu wa ta'ala mchana wa Ramadhan, kwa sababu maasi katika wakati huo yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko wakati mwingine. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea malengo ya saum kutokamilika, ittikhadhu ash-shahr fursatan lin-nawm, ni watu kuutumia mwezi wa Ramadhan kuwa ni fursa ya wao kulala. Wakawa hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bado hawamtii Allah tabaraka wa ta'ala, hawafanyi taa. Wanapopata muda ambao hawana kazi, basi yeye anaona kilichokuwa bora kwake ni kwenda kulala. Baada ya salatul fajr, mtu akimaliza kuswali tu, kwa kuwa aliwahi kuamka akaladaku, atarudi kulala. Baada ya salati dhuhur, ukiingia katika misikiti utakuta wengi katika Waislamu wamelala, hawajishughulishi na kukisoma kitabu cha Allah, hawajishughulishi na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya adhkar, kwa kujifunza sehemu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakatumia fursa hiyo kwa ajili ya kulala. Na sifa ya uvivu, ndugu zangu katika imani, ni sifa ambayo inawapeleka watu mbali na khairi. Ma abada alkhairi ala ahli alkasal, umbali wa khairi ulioje kwa watu waliojipamba na uvivu. Watu wavivu wako mbali na khairi. Ukilala haupati malipo yoyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali katika khutuwati shaitan ni shaitan hufanya jitihada ikiwa mja hatomtii Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mja hatomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, atampelekea kukifanya kitu ambacho hakitamuingizia malipo mbele ya Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa hivyo watu wanapaswa kuzitumia fursa zao vizuri. Masiku haya machache watu wajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Masiku haya machache watu watumie muda wao mkubwa kwa ajili ya kumtii Allah na kumwabudu subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea malengo ya saumu kutokamilika, takhsisu hadha ash-shahri bitaa, kuhusisha mwezi wa Ramadhan na taa. Baadhi ya Waislamu wana azma katika nafsi zao kwamba hawatamtii Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake. Watu hawatoswali isipokuwa mpaka Ramadhani itakapofika. Watu hawataisoma Qur'an isipokuwa mpaka Ramadhani itakapofika. Watu hawatakuwa karibu na majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa mpaka Ramadhani itakapofika. Na Ramadhani ikiondoka, wao pia wanaachana na ibada. Jambo hili ndugu zangu katika imani linapelekea watu kutopata malengo ya saum, watu kutomtii na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa dhahiri ya jambo inavyoonyesha ni kwamba wao hawamwabudu Allah, ni kana kwamba wao wanauabudu mwezi wa Ramadhani. Na Allah subhanahu wa ta'ala hakutuelekeza tuhusishe mwezi huu na taa, bali ametuelekeza tuzidishe jitihada katika taa, pamoja na kufanya taa katika miezi mingine, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani tuzidishe juhudi zetu katika ibada, na si kwamba katika miezi mingine tuache kumwabudu Allah, tuache kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na hayo tuyafanye peke yake ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hili ndugu zangu katika imani ni katika mambo ambayo yanapelekea watu kutomcha Allah subhanahu wa ta'ala na malengo ya saum kutokamilika. Nikimalizia jambo la mwisho katika mambo ambayo yanapelekea watu kutopata malengo ya mwezi wa Ramadhani, Ni kuonekana baadhi ya Waislamu wana jitihada kubwa mwanzoni mwa mwezi wa Ramadhani, wakawa watu wanajaa katika misikiti, watu wanajihimiza, wanakuwa bize na kuswali swala za sunna, watu wanakuwa na jitihada kubwa katika kukisoma kitabu cha Allah, lakini itakapofika mwisho wa mwezi wa Ramadhani watu wanapotea katika misikiti, watu wanaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanakuwa bize na biashara zao, wanakuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ubora wa mwezi wa Ramadhani uko mwishoni mwake. Ukiitwa mwezi wa Ramadhani shahrul Qur'an, ni Allah subhanahu wa ta'ala alipoiteremsha Qur'ani katika Lailatul Qadr, akieleza subhana, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, hakika sisi tumeiteremsha hiyo Qur'an katika usiku wa Lailatul Qadr, katika usiku wenye cheo. Usiku huu ndio umefanya mwezi wa Ramadhani kuwa ni mwezi bora. Umuhimu na ubora mkubwa wa mwezi wa Ramadhan unapatikana kipindi cha mwisho katika mwezi wa Ramadhan, na kipindi hichi Waislamu wengi wanakuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizidisha jitihada zaidi katika kipindi cha mwisho, kama ilivyopokelewa hadithi ikieleza, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-ashr al-awakhir min Ramadan yashuddu al-mizara wa ahya al-layla wa ayqadha ahla. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan alikuwa akijifunga, akikaza kibwebwe Mtume sallallahu alayhi wasallam akitoa jitihada kubwa katika ibada, muda mwingi anautumia katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na akihuisha usiku, kwa maana usiku wake anautumia zaidi katika kumcha Allah, anautumia zaidi katika kumwabudu Allah, anautumia katika kusoma Qur'an, anautumia katika salah, anautumia katika adhkar usiku wake. Lakini hakuwa akifanya peke yake, akiamsha na familia yake wamche Allah na wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi ndugu zangu katika imani, wengi katika Waislamu leo hii kipindi cha mwisho wa mwezi wa Ramadhan tumekuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo ambayo tumeyazungumza ni baadhi ya mambo ambayo yanapelekea malengo ya saum yasipatikane, ikawa mtu ana saum, ana Ramadhani karibia 20 katika umri wake na bado hajawamcha Mungu. Mtu ana Ramadhani 30 katika umri wake bado anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kwa kuwa watu hawajajua malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuiweka ibada hii ya saum, kwa kuwa watu wamejihusisha kuvifanya vitendo ambavyo vinapelekea wao kutokamilisha malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anatuelekeza katika Qur'an tudumu katika kumwabudu yeye subhanahu wa ta'ala, wa'bud rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka yatakapokufika mauti. Muda wote huu unapaswa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na zitakapofika nyakati bora ambazo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam wamezielekeza kuwa hizo ni nyakati bora, basi Muislamu anapasa kuzidisha juhudi katika nyakati hizo. Ndugu zangu katika imani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya muqallib alqulubi thabbit qulubana ala dinik, ya musarrif alqulubi sarrif qulubana ala ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.